Huko tunazungumzia hii ya kwanza duodenal ulcer, mara nyingi ni peptic ulcer ambazo zinatokea pale ambapo mtu amemaliza kula, unakuta hajisikii vizuri, tumbo unakuta limejaa gesi, sawa. Lakini pia hii gastric ulcer ni ulcers ambazo zinatokea mtu unakuta ameshakula, lakini by sometimes, yani kuanzia masaa 2 kuendelea mbele ndo anaanza kujisikia tofauti ndani ya tumbo. Mara nyingi sana huu ugonjwa ni kutokana na lifestyle, yani maisha ya mtu mwenyewe, kwa sababu moja kati ya risk factor, yani sababu ambazo zinapelekea kupata madonda ya tumbo ni kwamba mtu kukaa muda mrefu bila kula, kwa sababu unapokuwa unakaa muda mrefu bila kula, tunasema kuna asidi ambayo inazalishwa ndani ya tumbo. Sasa ile asidi ikishazalishwa ndani ya tumbo, maana yake inaenda kufanya, inaenda kusababisha madonda. Kuna baadhi ya dawa ambazo ukizitumia zinaweza kusababisha madonda ya tumbo. Mfano hizi dawa za aspirin zinasababisha madonda ya tumbo, zinaenda kuangua zile organs kwenye ule mfumo wa ulaji ule. Lakini pia kuna hizi pombe na uvutaji wa sigara pia zinasababisha madonda ya tumbo, kwa sababu kwenye pombe kuna asidi ambayo tunasema inazalishwa. Kwa hiyo ikizalishwa ndani ya tumbo inapelekea au madonda ya tumbo. Lakini pia kwenye sigara kuna kitu kinaitwa smoke. Zile ni asidi ambazo yaani mtu akiwa anavuta huwaga zina be produced. Sasa akizitumia kwa muda mrefu maana zinaenda kupungua ule ukuta wa tumbo. Ndio, kuna dalili nyingi sana umeona. Mfano unakuta mtu anasikia maumivu juu maeneo ya juu hapa, sawa, yaani kama anakuwa anasikia kama kuna gesi, tumbo linakuwa linajaa gesi, sawa. Lakini pia unakuta yani anakula alafu baadaye anajisikia kama tumbo linajaa, umeona, anakula kidogo anajisikia tumbo linajaa. Yaani anaweza akawa anakula alafu anatapika, sawa, kwa sababu kwenye madonda ya tumbo kuna wengine mtu unakuta anatapika mpaka na damu kabisa, kama imeshakuwa ni chronic, yani kama ishakuwa ni sugu, unakuta anatapika mpaka na damu na nini.
Je, madonda ya tumbo yanatibika?
Yeah, by the way yanatibika. Mfano ikiwa bado haijafikia ile stage ambayo ni kubwa, tunasema acute peptic ulcer disease, inatibika mara nyingi sana. Kwa wagonjwa kama hawa wakipata matibabu ndani ya siku 14 maendeleo yao yanakuwa ni vizuri. Lakini kwa mfano kwa hao ambao zikishapitiliza siku 14 kuendelea mbele, maana yake tayari imeshakuwa ni chronic, yani ishakuwa ni sugu. Huyo tunaweza tukamwanzishia dawa za mwezi mzima akawa anazitumia.
Unaposema ndani ya siku 14 ni kwamba ndani ya siku 14 pale nitakapokuwa nimeanza kuhisi hizi dalili za madonda ya tumbo ndo natakiwa nitibiwe ndani ya siku 14.
Ya ndani ya siku 14 mfululizo. Ndio.
Sasa kuna watu wengine ambao unakuta labda anaishi maeneo ya vijijini, hajui kama ana madonda ya tumbo, na mwisho wa siku sasa anakuja kugundua baadaye kabisa baada ya kuwa ameanza kutokea hizo shida za kutapika mpaka anatapika damu au anakuwa anaugua mara kwa mara.
Ndio.
Hawa nao kwa mfano wanapokuwa wamefika hapo hospitalini mnawasaidiaje?
Kwanza kabisa mfano kwa watu ambao wametoka street huko mitaani mbali huko, akishakuja tayari umeshamgundua ameshakuwa na zile dalili ambazo ni sugu, mfano kama kutapika damu na nini, manake mtu huyo lazima tumshauri kwanza aanze kutumia zile dawa. Baada ya hapo tunamwanzishia dawa za mwezi mzima. Kwa sababu tuna ugonjwa wa peptic ulcer disease yani ni ugonjwa ambao tayari ni endelevu.
Lakini kuna
Yani unapokuwa unazungumzia peptic ulcer maana yake tayari kuna donda kwenye mfumo kwenye tumbo. Kwa hiyo ni dawa ambazo unakuwa unaendelea kuzitumia.
Ni madhara gani ambayo atayapata huyu mtu ambaye amepatwa na madonda ya tumbo asipotibiwa kwa haraka?
Madhara yapo tena sio mazuri kiafya by the way, kwa sababu anapokuwa tayari ameshagundulika na madonda ya tumbo na yeye pia hajajua kama anaumwa au magonjwa ya tumbo, tunasemaga kitaalamu, yani kuna complication ambazo zitatokea. Sawa, yani kuna madhara ambayo yatatokea, umeona? Mfano kama hivyo nilivyokuambia, ataanza kutapika damu kwa sababu tayari ishakuwa ni sugu, umeona? Yani muda wote tumbo unakuta linamsumbua, tumbo linakuwa linajaa gesi, umeona?
Uhusiano wowote kati ya ugonjwa wa madonda ya tumbo na kubanwa kifua au na mfumo wa hewa?
Utofauti upo kwa sababu madonda ya tumbo yanatokea kwenye mfumo wa tumbo. Tunasema je, yani kitaalamu tunasema gastrointestinal system, kwenye system ya tumbo. Hasa magonjwa hayo yanatokeaga kwenye, tunasema kitaalamu tunasema yani kwenye cardiovascular system, kwenye maeneo ya kifua. Kwa hiyo tofauti upo.
Sasa kwa nini baadhi ya watu ambao wana matatizo ya madonda ya tumbo unakuta pia anakuwa anapumua kwa shida, anakuwa anapata na matatizo ya kubanwa na kifua, na akienda hospitalini anaambiwa haya madonda ya tumbo ndio yamesababisha unakuwa unabanwa na kifua? Nitaka sasa kujua uhusiano wake hapa ukoje?
Okay. Yeah, inategemeana pia na stage ambayo yeye ameifikia. Inategemea mfano, tunasema unapokuwa unasikia maumivu anapokuwa unasikia maumivu hapa juu, unajua hapa ni sehemu ambayo tayari ipo karibu na sehemu ambazo ni za kifua, si ndio? Kwa hiyo sasa lazima kuna zile complication ambazo zitatokea. Sawa, mfano atakuwa hapumui vizuri, umeona? Yeah.
Ni vitu gani ambavyo anatakiwa kuepuka kuvifanya huyu mgonjwa ambaye tayari amegundulika na madonda ya tumbo, kuanzia kwenye ulaji wake, lakini pia na maisha yake ya kila siku?
Kwanza kabisa tunatoa advice kwa wagonjwa ambao wanaumwa madonda ya tumbo. Mfano, kuna vyakula baadhi ambavyo ukivitumia sana vinaongeza asidi, mfano kama maharage. Kwa wagonjwa wengi sana wa madonda ya tumbo waga hatuwashauri sana kutumia maharage kwa sababu yale yanaongezaga asidi sana ndani ya tumbo. Lakini pia kama ni mtu ambaye anatumia sigara, alikuwa anatumia pombe, unatakiwa umshauri asivitumie.
Ni kundi gani ambalo liko kwenye hatari zaidi ya kupatwa na magonjwa haya ya madonda ya tumbo?
Makundi ambayo yapo kwenye risk sana kupata madonda ya tumbo sana sana ni tunasema ni kuna baadhi ya umri ukifika, mfano kwa mama au baba ambao wameshafikisha miaka kuanzia 60, mara nyingi sana ni watu ambao unakuta yani hawazingatii ule mlo kamili wa chakula. Kwa sana sana tunazungumzia age, yani umri. Mara nyingi sana kwa jamii tunashauri sana kwanza, yani kikubwa sana ya hiyo lifestyle, wajitahidi wale ndani ya muda ambao ni sahihi, lakini pia kutotumia dawa hizi tunasema nani steroid anti-inflammatory drugs, mfano kama hiyo aspirin, kwa sababu kuna baadhi ya wanajamii wengi unakuta mtu anajisikia tumbo linamuuma, anaamua aende moja kwa moja tu ananunua dawa na nini bila hata kujua kuna baadhi ya dawa ambazo zinaleta madhara ndani ya tumbo. Lakini pia washauri vijana ambao wanakunywa pombe, ambao wanavuta sigara wasitumie, kwa sababu hizo ndo main risk factor ambazo zinasababisha kupata madonda ya tumbo.
Kwa hiyo matumizi pia holela ya dawa bila kupata ushauri wa daktari ni moja ya kisababishi ambacho kinapelekea mtu anapata madonda ya tumbo.
Yeah, kama hauna utaalamu, kwa sababu kuna wanajamii unakuta mtu anaumwa, anaamua tuende kununua dawa, hajui tunasema side effect za ile dawa inaenda kufanya nini ndani ya tumbo, umeona? Kwa sababu kila dawa ambayo unaitumia kumeza inakuwaga na, yani lazima kabla haijafanya kazi waga kuna process kama tano inapitia, umeona? Yani inafanyia, tunasema inafanyia metabolism, absorption, sijui excretion, afu baadaye ndio inakuja kufanya kazi. Kwa hizo process zote zinafanyika ndani ya tumbo.
Okay.
Yeah.
Nini wito wako kwa jamii?
Jamii inaishauri kwamba kwanza kabisa ugonjwa wa madonda ya tumbo ni ugonjwa ambao tunaweza tukaucontrol kama jamii, sawa. Lakini pia ambapo jamii itakapoona dalili zozote zile kuhusiana na tumbo na nini, wajaribu kufika vituo vya afya ama hospitali kwa ajili ya ushauri zaidi, sio kwenda kununua dawa tu kiholela na nini bila kujua madhara ya zile dawa. Ya, nafikiri hiyo inakuwa ni muhimu sana. Labda naweza nikaongezea tu kitu kidogo kwa dawa ambazo wanaweza kazitumia na nini watu ambao wana madonda ya tumbo.
Karibu.
Mfano kwa watu ambao wana madonda ya tumbo unaweza ukawapatia omeprazole, sawa. Lakini pia unaweza ukawapatia lansoprazole. Kama anasikia sana tumbo linajaa gesi, tunawapatiaga Resagil. Resagil nategemea na umri, waga tunatoa Resagil 10 ml ndani ya siku 14.
Lakini pia kuna erythromycin. Dawa zipo nyingi, inategemea pia na stage.
Kuna wengine wakitumia hizo Lesan gel wanakuwa wanahisi kichefuchefu, wakati mwingine mpaka kutapika, mwingine anakuwa anaharisha. Hii inakuwa inatokana na nini?
Ya, kama nilivyokuambia mwanzo, kila dawa ambayo unatumia inakuwa na side effect, yani effect ya ile dawa. Kwa unapokuwa unatumia dawa, kuna dawa ambazo yani zikiwa zinafanya kazi, kuna tunasemaga kuna effect ambayo inatokea. Mfano sometimes mtu anaweza akawa anajisikia kama kutapika, lakini hatapiki. Sometimes mpaka kichwa kinakuwa kinauma. Yeah.